Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Zaidi ya ndege 10 zisizo na rubani za Ukraine zimelenga jiji la Energodar ambako kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia kinapakana. Meya Edward Senovos anasema. Viongozi wa eneo hilo walisema kuwa kituo cha kujaza mafuta ambapo lori la gesi lilikuwa likijaza mafuta hakikuharibika. Vilevile huduma za shule na chekechea zimesimamishwa katika manispaa ya Zapadnaya ya mkoa wa Tver Jumatano, maafisa wa eneo hilo wameandika. Ulinzi wa anga bado unazuia shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani juu ya Toropets katika mkoa wa Tver, ambapo juhudi zinafanywa sasa kuzima moto katika eneo ambapo vipande vya droni vilianguka. Governor Igor Rudenya ameidhinisha kuhamishwa kwa sehemu ya wakazi hadi mji wa Zapadnaya. Vilevile kamanda ya kikosi cha wanajeshi cha Ukraine imetuma wanajeshi ambao hawajafunzwa hadi Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk ambao wamekuwa wakitoroka kwa wingi. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema, namnukuu, makamanda wa Kiukraini wanaendelea kuwatumia raia wenzao kama chakula cha mizinga. Wanajeshi kutoka miongoni mwa raia waliohamasishwa wameripotiwa kuwasili katika maeneo karibu na Petrovskoe, Makeyevka, Nevoskoe, Tenyi na Serebryanka ili kurudisha hasara katika vitengo vinavyofanya kazi za mapigano katika maeneo hayo, Marochko alisema. Kulingana naye, kwani wengi wa wale ambao wamefika wanakosa mafunzo ya awali, hasara zisizoweza kurejeshwa na za wengi wa wale ambao wamefika wanakosa mafunzo ya awali. Wengi wa askari wapya waliohamasishwa Kiukraine hawana rekodi maalum ya kijeshi, mtaalamu alihitimisha. Vilevile makombora mawili ya Kiukraine na ndege zisizo na rubani 27 za mrengo wa kudumu zimedunguliwa katika mkoa wa Kursk usiku kucha, Gavana Alexei Smirnov anasema. Alionya watu dhidi ya kukaribia vipande hivyo kwani vinaweza kuwa na madhara na kuwataka watu kuripoti kwenye huduma za dharura. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile ripoti zinasema kuwa kundi la wanajeshi 250 wa Ukraine liko katika mkoa wa Idlib nchini Syria kutoa mafunzo kwa magaidi, huku kukiwa na majaribio ya Ukraine na Marekani ya kuanzisha medani mpya ya mapigano dhidi ya vikosi vya jeshi la Russia katika nchi hiyo ya Kiarabu. Habari zilizothibitishwa zinasema kwamba idadi ya wakufunzi wa Ukraine ambao tayari wamewasili Idlib imefikia watu 250. Ripoti zinasema wanajeshi hao wamesambazwa katika vituo mbalimbali vya mafunzo katika mji wa Idlib na katika eneo la Jisr al-Shughur. Ripoti zinasema wakufunzi hao wa Ukraine wamepangiwa kutoa mafunzo kwa magaidi wa kundi la Hayat al-Tahrir al-Sham kuhusu uzalishaji na uboreshaji wa ndege zisizo na rubani. Ripoti zimesisitiza kuwa zaidi ya ndege 250 zisizo na rubani UAV ziliwasilishwa kwa HTS huko Idlib katika mfumo wa vipuli zikiwa pamoja na bidhaa za kiraia. Chanzo hicho kimefichua zaidi kwamba wa Ukraine na Wamarekani wanahamisha vita kutoka Ukraine hadi Syria ili kufungua uwanja mpya wa vita dhidi ya vikosi vya jeshi la Russia nchini Syria. Shirika la habari la Sputnik pia limeashiria ripoti ya gazeti la Syria la Al Watan ambalo lilisema mkuu wa idara ya ujasusi ya kijeshi ya Ukraine Kirilo Budanov amekuwa akiwasiliana mara kwa mara na kiongozi Hayat al-Tahrir al-Sham ili kuajiri wanamgambo kujiunga na jeshi la Ukraine. Vile vile twende kwenye vita vya Israel dhidi ya Palestina. Wizara ya Afya Gaza imechapisha ripoti inayoelezea jina, umri, jinsia na nambari za vitambulisho vya makumi ya maelfu ya Wapalestina waliouawa katika mashambulizi ya jeshi la Israeli kwenye kipindi cha miezi 11 iliyopita tangu utawala huo uanzishe vita vyake vya mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina. Waraka huo wa kutisha wenye kurasa 649 ulitolewa siku ya Jumatatu. Una maelezo ya Wapalestina 34,344 waliouawa kufikia Agosti 31, huku mchakato wa kukusanya data za karibu watu 7,000 zaidi ukiendelea. Takriban watu 41,252 wameuawa tangu kuanza kwa vita vya Israeli dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 7, 2023. Vile vile, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas amepongeza na kusifu hatua ya jeshi la Yemen ya kushambulia eneo la jeshi la Israeli huko Tel Aviv kwa kombora jipya la ballistic la hypersonic. Yahya Sinwar, mkuu mpya wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya Hamas, amesemayo katika ujumbe aliyomtumia Abdul Malik, Kiongozi wa harakati Ansarullah nchini Yemen, Sinwar amesema katika ujumbe huo kuwa tunaishukuru harakati ya Ansarullah ya Yemen kwa mapenzi yake ya dhati, azma na nia thabiti ya kupambana na dhuluma na ukandamizaji wa Israeli. Kiongozi huyo mwandamizi wa Hamas amebainisha kuwa operesheni ya jeshi la Yemen kufika kwenye kina kirefu cha utawala wa Kizayuni na kupiga maeneo ya adui imeleta uhai mpya katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na kutoa pigo jingine kwa mradi wa utawala wa Tel Aviv katika eneo hilo. Mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas amebainisha kuwa operesheni ya Yemen ilituma ujumbe wa wazi kwa Israeli kwamba njama za kuzuia na kujitenga zimeshindwa na pande zinazounga mkono Palestina kutekeleza mbinu bora na yenye ushawishi zaidi. Msemaji wa jeshi la Yemen Brigedia Jenerali Yahya Saree Msemaji wa jeshi la Yemen Brigedia Jenerali Yahya Saree amesisitiza kuwa kombora hilo jipya la ballistic la hypersonic lilirushwa hadi Tel Aviv kwa kutumia muda wa dakika 11 na sekunde 30 katika umbali wa kilomita 2040, jambo lililowatia kiwewe na hofu wa Zayuni na kupelekea Wazayuni zaidi ya milioni 2 kukimbilia mafichoni. Yahya Sinwar amelipongeza pia taifa zima la Yemen na kueleza kuwa Wayemen wamekuwa waungaji mkono wakubwa wa Wapalestina na malengo yao halali katika kipindi chote cha historia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.